Yesu alisema nao tena kwa kutumia mifano. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme aliyemwandalia mwanawe karamu ya arusi. Basi, akawatuma watumishi kuwaita waliokuwa waje arusini, lakini walioalika hawakutaka kufika. Akawatuma tena watumishi wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, karamu yangu iko tayari sasa. Fahali wangu na ng'ombe wanono wamekwisha chinjwa, kila kitu ni tayari, njooni harusini. Lakini wao hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mwingine kwenye shughuli zake, na wengine wakawakamata wale watumishi, wakawatukana, wakawaua. Yule mfalme akakasirika sana, akawatuma askari wake wakawaangamize wauaji hao na kuuteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumishi wake, karamu ya harusi iko tayari, lakini walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni kwenye barabara na wowote wale mtakaowakuta waiteni waje harusini. Wale watumishi wakatoka, wakaenda njiani, wakawaleta watu wote, wabaya na wema. Nyumba ya harusi ikajaa wageni. Mfalme alipoingia kuwaona wageni, akamwona mtu mmoja ambaye hakuvaa mavazi ya harusi. Mfalme akamuuliza, "Rafiki, umeingiaje hapa bila vazi la harusi?" Lakini yeye akakaa kimya. Hapo mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni miguu na mikono mkamtupe nje gizani. Huyo atalia na kusaga meno." Yesu akamaliza kusema, wengi wamealikwa, lakini wachache wameteuliwa. Kisha Mafarisayo wakaenda zao, wakashauriana jinsi ya kumnasa Yesu kwa maneno yake. Basi wakamtuma wafuasi wao pamoja na wafuasi wa kikundi cha Herode, wakamuuliza, "Mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mtu mwaminifu na kwamba wafundisha njia ya Mungu kwa uaminifu. Humwogopi mtu yeyote, maana cheo cha mtu si kitu kwako. Haya, tuambie maoni yako. Je, ni halali au la kulipa Kaisari?" Lakini Yesu akatambua uovu wao, akawaambia, "Enyi nionyesheni fedha ya kulipa kodi." Nao wakamtolea sarafu ya fedha, sarafu ya fedha. Basi Yesu akawauliza, "Sura na chapa hii ni ya nani?" Wakamjibu, "Ni vya Kaisari." Hapo Yesu akawaambia, "Basi mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari na Mungu yaliyo yake Mungu." Waliposikia hivyo walishangaa, wakamwacha wakaenda zao. Siku hiyo baadhi ya Masadukayo walimwendea Yesu. Hao ndio wale wasemao kwamba wafu hawafufuki. Basi wakamwambia, "Mwalimu, Musa alisema kuwa mtu aliyeoa akifa bila kuacha watoto, lazima ndugu yake akamuoe huyo mama mjane, akamzalie ndugu yake watoto. Sasa hapa petu palikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa kisha akafa bila kujaliwa na watoto, akamwachia ndugu yake huyo mke wake mjane. Ikawa vivyo hivyo na ndugu wa pili na wa tatu mpaka wa saba. Baada ya ndugu hao wote kufa, akafa pia yule mama. Je, siku wafu watakapofufuka, mama huyo atakuwa mke wa nani miongoni mwa wale ndugu saba? Maana wote saba walimuoa." Yesu akawajibu, "Kweli mmekosea kwa sababu hamjui maandiko matakatifu wala nguvu ya Mungu. Maana wafu watakapofufuliwa, hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika mbinguni. Lakini kuhusu swala la wafu kufufuka, hamjasoma yale aliyowaambieni Mungu? Aliwaambia, mimi ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Basi yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Ule umati wa watu uliposikia hivyo ukastaajabia mafunzo yake. Mafarisayo waliposikia kwamba Yesu alikuwa amewanyamazisha Masadukayo, wakakutana pamoja. Mmoja wao, mwanasheria, akamuuliza Yesu kwa kumjaribu, "Mwalimu, ni amri ipi iliyo juu Kuu katika sheria ya Musa? Akamjibu, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Hii ndiyo amri kuu ya kwanza. Ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Sheria yote ya Musa na mafundisho ya manabii vinategemea amri hizi mbili. Mafarisayo walipokusanyika pamoja, Yesu aliwauliza, Ninyi mwaonaje juu ya Kristo? Je, ni mwana wa nani? Wakamjibu, wa Daudi. Yesu akawaambia, basi inawezekanaje kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Daudi anamuita yeye Bwana? Maana alisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia mpaka niwaweke adui zako chini ya miguu yako. Basi ikiwa Daudi anamuita Kristo Bwana, anawezaje kuwa mwanake? Hakuna mtu yeyote aliyeweza kumjibu neno. Tangu siku hiyo, hakuna aliyethubutu tena kumuuliza swali.